Matlab iliyopita nayo ni ijabuhum sabu sahaba, ni kule kuwajibisha kwao kuwatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tulisoma maelezo yaliyopita na tukataja aqwal na maneno mengi ya maimamu wa Shia vile walivyoonyesha namna ambavyo wao wanawakufurisha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakutosheka katika hilo, wakawakufurisha maimamu wanne, wakamkufurisha Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit, wakamkufurisha Imamu Dar al-Hijra Malik bin Anas, na wakamkufurisha al-Imamu al-Muttalibi Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, na wakamkufurisha Imamu Ahli Sunna wal Jamaa al-Imam Ahmad bin Hanbal al-Shaybani rahimahumullah ta'ala. Lakini pia hawakutosheka na hao, wakawakufurisha mpaka na Waislamu wote, wakakwambia kwamba kwa wao wewe utakuwa ni kafir maadamu wewe unampenda Abu Bakri na Umar na Uthman na masahaba, hata kama unampenda Ali, wewe mashia wanakuzingatia kwamba ni adui. Mashia wanakuzingatia kwamba wewe ni adui maadamu unampenda Abu Bakri na Umar na Uthman na masahaba, hata kama unampenda Ali, wewe unazingatia kuwa ni adui. Na hayo maneno tuliyasoma, na leo insha Allah tabaraka wa taala wa taqaddas wa tamajjad tutasoma adilla, tutasoma dalili mbalimbali ambazo zimekuja kuwatakasa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na darasa iliyopita tulisoma maneno ya Shafi'ia, maimamu wa Shafi, ambao walionyesha kwamba kile kitendo ambacho mashia wanakifanya cha kuwakufurisha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajibu tuitakidi sote kwamba wao ni makafiri. Tukaiangalia maneno ya Imamu Shafi'i, maneno ya As-Subki, maneno ya Ar-Razi na maneno ya wengineo katika ahlul ilmi, akina Ibn Hajar al-Haytami, Al-Hafidh al-Dhahabi, yote ambayo yanabainisha juu ya kwamba mashia kwa itikadi yao kwamba masahaba ni makafiri na wao pia ni makafiri, na hiyo ni miongoni mwa sababu ya wao kukufurishwa na kwamba wao sio Waislamu. Pia tulikuta maneno ya Ali ibn Abi Talib, tulisoma maneno ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ambayo maneno hayo Ali alikuwa akiwasifu sifa za hali ya juu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawasifu kwamba wao wana wingi wa kuswali, kurukuu, kuna kipindi wanalala hali ya kuwa wanamtaja Allah, kuna kipindi mara wanalala hali ya kuwa wamesimama wanaswali, asubuhi wanafunga. Yote hayo wanayafanya ibtighaa wajhillah, wakiwa wanataka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo ambavyo walivyokuwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni kinyume na yale wanayosema ashiatu arrafidha. Sasa Sheikh anasema, tunaanzia hapa, unzuru ila haulai alkadhabati alfasakha, watazame hawa waongo waovu, madha yansibuna ila ahli albayt min alqabaih, hashahum Allah, hashahum. Ni mambo gani ambayo wanawanasibisha nayo ahlul bait? Mwenye hii jawal, mambo gani ambao wananasibisha nayo ahlul bait?
Mambo gani ambao wanawanasibisha nayo Ahlul Bait? Na wao Ahlul Bait wako mbali na hilo. Ahlul Bait wako mbali na hilo, yani wako mbali na haya maneno ambayo wanayasema hawa Mashia. Akataja miongoni mwa dalili, qala Allah Ta'ala, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na hivyo hivyo tumekujalieni nyinyi kuwa ni umma bora. Nyinyi tumekujalieni kuwa ni umma bora, ni umma wakati na kati, ni umma uliokuwa bora. Kwa nini? Litakunu shuhadaa ala nnas, ili nyinyi mpate kuwa ni mashahidi kwa watu. Allah ameujalia huu ummati Muhammad kama ni umma bora, lakini zinapotajwa hizi aya na hadithi zinazobainisha kwamba ummati Muhammad ni bora, wale ambao wanaingia wakiwa wa kwanza katika ubora ni wale waliosikia zile aya zinasomwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walio mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu Allah wakati anaiteremsha hii aya kwa mtume na mtume anaisoma kwa masahaba, ni kama vile alikuwa anawaambia masahaba, yuko mbele yao anaambia wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hivyo hivyo tumekujalieni nyinyi kwamba ni umma uliokuwa bora. Masahaba wanasikia hizi aya. Ama sisi tumezipataje? Sisi tumesikia kupitia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi aya tumesikia kupitia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana ni kwa mfano mathalan ya ikhwata, mtu fulani ameingia katika Uislamu, John kaingia katika Uislamu, akachukua msahafu akausoma. Alipousoma ule msahafu akapitikiwa na baadhi ya aya, akapitikiwa na baadhi ya aya ambazo aya hizi lazima atazielewa kwamba mradi wake ni Uislamu wa mwanzo, lazima zielewe hivyo. Kwa mfano atasoma fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa hao ambao bado hawajaingia katika Uislamu wataamini kama mlivyoamini nyinyi. Nyinyi ni akina nani hapo? Yani hapo ni zama za Mtume sallam, hiyo aya inateremka. Lazima jambo la kwanza akili yake ikimbilie kipindi hicho aya inasomwa, Mtume anaisoma kwa masahaba wale waliokuwa wanaisikiliza hiyo aya, wanasikia kwamba Allah anakuambieni nyinyi ummati Muhammad, nyinyi wafuasi wa Mtume, kwamba Allah amekujalieni kwamba nyinyi ikiwa watu wataamini kama mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadaw, basi watakuwa wameongoka. Moja kwa moja itabidi atafute kwamba je, mimi ndo jana nimeingia katika Uislamu, natakiwa niamini kama walivyoamini hao. Ni akina nani? Lazima ataambiwa ni wale wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa wanasikiliza Qur'an, ambao tayari walikuwa washamwamini Mtume. Kwa hiyo lazima aanze kutafuta, je, niamini vipi? Wao waliamini vipi? Hapo ndipo ambapo anaanza kutafuta namna na sifa ya vile ambavyo waliamini. Waliamini vipi? Kwa nini? Kwa sababu ili uweze kupata uongofu ni mpaka uamini kama walivyoamini wao. Fa in amanu bimithli ma amantum bi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini kama mlivyoamini nyinyi wataongoka. Nyinyi mliamini vipi? Ni akina nani hao walioamini ambao tunaambiwa kwamba tuamini kama walivyoamini wao? Moja kwa moja watakuwa ni wale waliomwamini Mtume. Sasa walimwamini vipi? Hapo ndipo ambapo kila Muislamu anahitajia manhaj na mwenendo wa masahaba, kwamba lazima afate mwenendo wa masahaba wema waliotangulia. Lazima, hana namna, lazima afate mwenendo wa masahaba ambao kila mwenye kufuata huo mwenendo wa masahaba huyu anakuwa ni ahlu sunnah wal jamaa, anakuwa ni ahlu sunnah wal jamaa, anakuwa ni salafiyun, anakuwa ni salafi, yani ni salafi kwa maana anafuata Qur'ani na sunna kama walivyofahamu masahaba. Kwa nini? Kwa sababu Allah anakuambia wewe kabla ya kuingia katika Uislamu kwamba uamini kama walivyoamini wao. Sasa lazima utafute waliamini vipi. Kwa hiyo utaangalia katika kipengele cha itikadi, itikadi yao ilikuwaje.
Kipengele cha imani, imani yao ilikuwaje? Kipengele katika kuitafsiri Qur'ani ilikuwaje? Walitafsiri vipi? Na wewe ili utafsiri hivyo hivyo. Mambo ya jihadi wao walifikiria vipi? Nini fikira yao? Nini itikadi yao katika jihadi? Ina maana kuna namna wao, kuna upiganaji wao wa jihadi ni upi? Je, ndo kama huwa Al-Shabaab na Al-Qaida na Daesh na Boko Haram, au kuna upiganaji mwingine uliopo? Na la shaka kwamba unatofautiana na wao. Utakuta upiganaji wa masahaba na upiganaji wa Al-Qaida na Al-Shabaab na Daesh na kadha na kadha unatofautiana. Je, wao waliishi vipi na makafiri? Waliishi vipi na Mayahudi na Wakristo? Kuna namna fulani walivyoishi. Kwa nini? Kwa sababu Allah amesema fa in amanu bimithli ma amantum bihi, ikiwa wataamini hao ambao bado hawajaingia katika Uislamu mithili ya vile mlivyoamini nyinyi ambao tayari mshamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad ihtadaw, kwa hiyo wataongoka. Wa in tawallaw, na ikiwa watakengeuka, fa innama hum fi shiqaq, wao watakuwa katika uasi, watakuwa katika uasi, kwa maana watakuwa wamemwasi Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fasayakfikahumullah, Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru na wao, atakutosheleza, atakuepusha na shari zao. Kwa maana kila mmoja anakuwa anatafuta hidayah. Kwa hiyo hata hii aya hivyo hivyo ilipokuja, wa man yushaqiqi rasul, na yule mwenye kumwasi mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuwa ashabainikiwa na uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata kinyume na njia ya waumini. Waumini ndio wale wale waliotajwa, waumini waliotajwa katika sura hii, katika surati Nisa, ndio wale wale waliotajwa katika surati al-Baqara. Kwenye surati al-Baqara amesema kwamba fa in amanu bimithli ma amantum bihi, ikiwa hao ambao bado hawajasilimu, hawajamwamini mtume, wataamini kama mlivyoamini nyinyi. Na katika surati Nisa akasemaje? Akasema wayattabi ghaira sabili almu'min, na wakafata kinyume cha njia ya wale walioamini, waliomwamini mtume ambao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana bado imani yako, manhaji yako, itikadi yako, mwenendo wako, suluku yako, maisha yako, ili uweze kuokoka yaendane kama walivyokwenda masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa mtu pale anapokuwa anatafuta uongofu katika Qur'ani, atakuta ule uongofu wake ambao anautaka bado Allah ameufungamanisha na mwenendo waliokuwa nao masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa ndipo Allah aliposema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na hivyo hivyo nyinyi ambao mmemwamini mtume tumekujalieni kwamba ni umma wa kati na kati. Sisi ambao tumemwamini mtume hatukuwepo zama hizo wakati wale wanamwamini mtume. Sisi tumeingia tabaan, tumeingia kwa kuwafuata wale ambao aya hizi zilishuka kwao, na sisi tunaingia ikiwa tumewafuata wao kwa wema, tunakuwa ni wabora ikiwa tumewafuata wao hao masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas, ili nyie muwe mashahidi kwa watu. Lam yakun ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wasatan, fa idha lam yakun ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wasatan, ikiwa masahabu wa mtume sallallahu alaihi wasallam sio wabora, faman yakunu ghairahum, nani atakuwa bora kinyume chao? Kama masahabu wa mtume sallam sio bora, nani atakayekuwa bora kinyume cha masahaba? Nani? Masahaba ambao walimnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba ambao walienda na mtume sallallahu alaihi wasallam kupigana jihad. Mtume sallallahu alaihi wasallam Uislamu ameuacha maeneo machache sana katika jaziratul Arab. Masahaba Uislamu wameutawanya mpaka kaingia Afrika. Masahaba Uislamu wameutawanya, Uislamu ukaenea sehemu kubwa katika dunia.
Hakuna aliyeeneza Uislamu kama walivyoueneza masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa wao masahaba sio bora, nani bora kuliko masahaba? Nani awe bora? La shaka kwamba masahaba wao ndio wa mwanzo katika ubora. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa umma bora uliotolewa kwa watu. Nyinyi mmekuwa umma bora mliotolewa kwa watu. Watu wa mwanzo katika ubora, katika kuipata hii manzili ya ubora ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio watu wa mwanzo. Fa idha lam yakun ashabuhu min khairihim, kama masahaba hawatakuwa miongoni mwa wabora, faman yakunu siwahum, nani atakuwa bora kinyume cha wao? Nani atakayekuwa bora kinyume cha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni yupi ambaye atakuwa bora? Lakini si hivyo tu, Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha, akaweka wazi kwamba hawa masahaba ni bora, hawa masahaba ni bora. Na wewe ili upate pepo, fata njia ya masahaba. Allah mwenyewe akasema katika Qur'an huko kwenye sura An-Nisa, akasema ukifuata njia ambayo sio masahaba atakuelekeza huko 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 huko. Lakini hapa katika sura At-Tauba Allah akabainisha kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil janna, akabainisha kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil janna, na wale watakaowafuata masahaba pia wakaenda na manhaji ya masahaba na itikadi yao ikawa ni itikadi ya masahaba, wakawa wanafuata mwenendo wa masahaba na wao fil janna. Allah mwenyewe anaelezea watu wenye sifa ya kuingia peponi, akasema pia masahaba wao ni fil janna, na wale watakaowafuata masahaba kwa wema wakawa na manhaji zao na manhaji za masahaba na wao fil janna. Kinyume chake ambaye hajawafuata masahaba huyo ni motoni. Akasema Allah tabaraka wa taala, wasabiquna alawwalun, na wale waliotangulia wa mwanzo, min almuhajirin wal ansar, katika muhajirina na ansar, walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata kwa wema. Allah anaelezea as-sabiquna al-awwaluna, wale waliotangulia kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika muhajirina na ansar, na wale ambao wamewafuata kwa wema, waliowafuata hawa masahaba kwa wema. Nini ujira wao ya Allah? Radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala akawaridhia, pia na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ni malipo ya kwanza, kwa maana Allah amewaridhia dini zao, karidhia manhaji zao, mwenendo wao, tabia zao, mpaka Allah kawaridhia fi dunya wal akhirah, kawaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Si hivyo tu, nini kawaandalia peponi? Kawaandalia wa a'adda lahum jannatin, amewaandalia peponi pepo, tajri tahtaha al-anhar, inapita chini yake mito, khalidina fiha abada. Allahu akbar, kwamba wao wataishi peponi humo milele. Ni akina nani hao ambao wataishi peponi milele? Ni maswahaba na wale waliowafuata maswahaba kwa wema. Sasa fakir fil amr, inatakiwa ufikirie katika jambo. Hal turidu an takuna min ahli aljanna, unaweza kuwa miongoni mwa watu wa peponi? Unataka uwe miongoni mwa watu wa peponi? Unataka kuwa miongoni mwa watu wa peponi? Hapa ni lazima uwafate masahaba kwa wema, walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao wamewafuata masahaba kwa wema. Kauli yake walladhina tabauhum biihsan, kuna mambo yanatoka.
Kwa nini hakusema walladhina tabauhum, na wale waliowafuata kisha kanyamaza? Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kuna watu wakawafuata masahaba lakini sio kwa wema. Hapa yanatoka tawaifa kathira, zinatolewa tawaifa kathira. Kuna wale ambao wamewafuata masahaba lakini wakhalif manhaj, kama vile al-Khawarij. Al-Khawarij walikuwa katika zama za masahaba na wakakubali kuingia katika Uislamu, yani kwa maana wale atabiun ambao walikuwa wale kama makhawarij, lakini wao hawakuwafuata masahaba kwa wema. Walipokuwa hawajawafuata masahaba kwa wema, masahaba hawakuwaita kwamba wao ni sadatu tabi'in, la, samauhum khawarij, samauhum khawarij ya sheikh, wakawaita kwamba wao ni makhawarij. Mpaka Abdullah ibn Abbas kwa kutumwa na Ali ibn Abi Talib akamtuma, nenda kawanakish, kawalinganie. Walikuwa wamekaa huko misituni huko maeneo ya Harura, wamejitenga watu takriban kama 6,000. Ali akaenda akawalingania, baadhi wakawa wamerudi takriban kama watu 4,000 na watu 2,000 wakabakia. Ali akapigana nao na kuwachoma moto hao, pamoja na kwamba walikuwepo katika zama za masahaba na wakafuata dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakuwafuata masahaba kwa wema. Kwa hiyo wao ni ahlul bid'ah. Wale wanaowafuata masahaba kwa wema wafuate Qur'an, Sunna, kwa kama vile walivyofahamu masahaba. Nini itikadi ya masahaba? Nini mwenendo wa masahaba? Kila jambo unataka kufanya jambo fulani, je, masahaba walilifanya hawakulifanya? Liache. Je, swala hili masahaba walilifanya? Naam, walilifanya. Walilifanyaje? Nipe sifa namna ambavyo masahaba walilifanya, uangalie sifa hiyo ambavyo walifanya, basi na ufanye. Hapo wakatoka makhawarij. Wao wamewafuata masahaba lakini sio kwa wema. Wakaja watu kutoka huko Basra, wanasikia kuna watu wanapiga qadar, wanakuja wanamtafuta yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam awafahamishe kwamba vipi kuhusiana na masala ya qadari. Kuna watu huko Basra ambao wanajitahidi kutafuta ilmu na kadha, lakini wanasema alla qadar, kwamba hakuna qadar. Abdullah ibn Umar akasema, mkirudi waambie anni bari'un minhum wa hum buraa'un minni, waambie kama mimi niko mbali nao na wao wako mbali na mimi, hatuko pamoja nao hawa. Kwa nini wanapinga qadar? Qadari huu ni utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni siri ya Allah, lazima mtu aamini qadar. Kwa hiyo wale alqadariya wakachomoka, hata kama waliofuata masahaba, lakini hawakuwafuata masahaba kwa wema. Kuna makorokoro ambao wako nayo lazima wayaondoe mpaka wafuate masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika manhaj na katika kila utaratibu na itikadi wa ila dhalik, kama vile ambavyo masahaba walivyomwamini Mtume mpaka Allah akasema, leo hii akmaltu lakum dinakum, nimekamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu. Huu Uislamu shautimiza, hautaki nini, hauhitaji mapungufu wala ziada. Ndo hao Allah akawaridhia kwa huu Uislamu waliokuwa nao. Kwa hiyo usipunguze na wala usizidishe. Katika zama za Al-Hasan al-Basri wakatokea Al-Mu'tazila, wakawakufurisha Waislamu wale Mu'tazila wakawakufurisha Waislamu. Al-Hasan al-Basri akamwambia, khalaftum manhaj as-salafi, mmeenda kinyume na msimamo wa wema waliotangulia. Wakajitenga na wao, likaanza kundi dogo dogo mpaka likawa kubwa. Hao Mu'tazila hata kama waliofuata masahaba lakini hawajawafuata masahaba kwa wema. Kwa hiyo kundi lolote lile, liwe ni kundi la tablighi, kundi la sufia, kundi la ikhwanul muslimina, kundi lolote lile lolote, pima utaratibu wao na nidhamu yao. Je, inaendana na nidhamu ya masahaba?
Ukikuta nidhamu yao haiendani na nidhamu ya masahaba, achana nayo. Na la shaka kwamba makundi yote niliyoyataja yanaenda kinyume na nidhamu ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapo inabaki kundi moja, nalo ndio at-taifatul mansura, ndio kundi lenye kuokolewa, alfirqatu najia, ndio kundi ambalo ni lenye kufuzu na kuokoka na kusonga mbele. Wa hum ahlu sunnah wal jamaa salafiyun, ni ahlu sunna wal jamaa masalafi, Sheikh, ndio hao peke yao ambao wao sabahan wa masaan laylan wa nahara, wao wanashikamana na manhaji salafi. Itikadi yao ni itikadi ya manhaji salafi, ndio itikadi ya masahaba. Mambo yao yote, kila kitu chao wanakipima kwamba je, masahaba walikifanya, na kama walikifanya, walikifanya vipi? Qur'ani imeamrisha tufanye hivi, je, masahaba hii aya walielewa vipi? Hiyo ndiyo tabia ya masalafi, wanashikamana na Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Sasa na wewe usirudi nyuma, usirudi nyuma ayuha al-akhi muslim. Maisha haya ya duniani ni maisha ya mpito, ni ya maisha ya muda mfupi. Usisubiri. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabilin, kuwa duniani kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia, unavuka unaenda. Kwa hiyo katika njia yako ya kusonga ya maisha usikose kushikamana na msimamo wa masahaba, usikose kushikamana na manhaji ya masahaba, usikose kujua kama masahaba jambo hili walilifanyaje na wao walifanya kama walivyofanya wao. Usikose, usijirudishe nyuma kwa sababu wao masahaba walifuzu mbele ya Allah tabarak wa taala kupitia hii itikadi waliokuwa nayo, hii manhaji waliokuwa nayo, hii suluk na mwenendo waliokuwa nao, ndio wakawa wameingia peponi kwa sababu hiyo. Na wewe ndio hivyo hivyo, fanya hivyo hivyo, wafate wao. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata kwa wema, wale waliowafuata masahaba kwa wema, na wao Allah subhanahu wa ta'ala radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah, kama vile ambavyo Allah amewaridhia akina Abu Bakar na Umar na Uthman na masahaba kwa ujumla. Na wewe ukishikamana na njia yao lazima utaridhiwa. Lakini si hivyo tu, adda lahum jannat, na akawaandalia pepo tajri tahtaha al-anhar, inapita chini yake mito, khalidina fiha abada, watakaa humo peponi milele. Dhalika alfawzu alazim, huku ndiko kufaulu kukubwa. Kufaulu kukubwa ni kuingia peponi, Sheikh. Kufaulu kukubwa ni kuingia peponi. Ishi hapa duniani hali ya kuwa wewe ni maskini, lakini ufaulu kufaulu kukubwa nako ni kuingia peponi. Wa akbarul fawz, na kufaulu ambako ni kukubwa kwa hapa duniani, annaka tattabi'u sahabata biihsani, kama uwafate masahaba kwa wema, kwa sababu Allah kahaidi kama wao wataingia peponi, na wewe ili uingie peponi akwambia lazima mpaka uwafate kwa wema. Madha tantadhir ayuha almuslim, unasubiri nini? Unasubiri nini? Unasubiri nini? Usisubiri. Ikiwa ni asubuhi yako, iwaiye manhaji salafi, shikamana nayo, iitakidi hii manhaji, kwa sababu inawezekana kufika jioni ushakufa, na ukiwa katika hali ya jioni au usiku, shikamana na hii manhaji salafi, usichelewe kuishika hii manhaji, kwa sababu unaweza ukaamka asubuhi umekufa, ukafa hali ya kuwa wewe huu hauko katika hii manhaji ya masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni wajibu kila mmoja an yatabanna hadha almanhaj, anatakiwa kila mmoja ashikamane na hii manhaj, ashikamane nayo, aishike hii manhaj, kwa sababu bihi, kupitia manhaji hii, alfawzu biljanna, mtu ataweza kufaulu kuingia peponi. Sasa anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, Wa man sabba man radiyallahu anhum, yule mwenye kutukana yule ambaye Allah amemridhia, faqad haraba Allah wa rasulahu, mtu huyu atakuwa amempiga vita Allah na mtume. Na haya ni maneno ameyasema pia Imamu Dhahabi katika Al-Kabair, man kaffara Aba Bakri wa dhawihi au man sabba Aba Bakri wa dhawihi, mwenye kumtukana Abu Bakri na wenzake, mwenye kumtukana Abu Bakari na wenzake, faqad haraba Allah au kama qala, atakuwa ni mwenye kupigana na Allah subhanahu wa ta'ala, au ni mwenye kumtangazia Allah vita. Mtu ambaye anamtukana Abu Bakari na wenzake, basi huyu atakuwa amemtangazia vita Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad radiya Allahu 'anil mu'minin, hakika si vingine, wallahi. Angalia namna alivyoipoteza Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, yani kwenye laqad ametumia lam hii, lam al-ibtida, ndani yake kuna al-qasamu al-muqaddar, na hii qad litahqiq. Wallahi, kwa hakika kabisa, wallahi, kwa hakika kabisa Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia waumini. Waumini gani ambao Allah amewaridhia? Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, pale walipokupa bai'a chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah amejua yaliyokuwa katika moyo wake, moyo wao. Allah amejua yaliyoko moyoni mwao, min alkhairi, katika khairi mbalimbali, wa salamati dini, na usalama wa dini. Allah kajua. Hawa walikuwa ni masahaba zaidi ya 1400. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa sita anaenda kufanya umra, shekh wangu, ambayo ilisababisha sulhu Hudaybiyah na ilisababisha baadhi ya ahkam za fiqhi katika hija na umra. Kuna istimbatati nyingi mno, lakini twende na hii inayohusiana na maudhui yetu. Mtume akachomoka akaenda na masahaba zaidi ya 1400 wanaenda kufanya umra. Wameenda wamefika maeneo ya Hudaybiyah, wakazuiwa na makafiri. Kipindi hicho Makka iko chini ya makafiri. Mtume akamtuma Uthman ibn Affan kwamba nenda. Uthman ibn Affan anatumwa na Mtume, nenda uambie kwamba mimi nimekuja kufanya umra, sikuja kupigana. Kweli Uthman akaenda akawafahamisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kufanya umra, hakuja kwa lengo la mapigano, anakuja kwa lengo la kufanya umra. Hapo ndipo ambapo walikataa, lakini ikabidi katika kukataa huko wa mtume mjumbe na wao ambaye atakuja wakae katika makubaliano kati ya Waislamu na hao washirikina wa Maka. Lakini kabla ya mjumbe kufika, zikasikika habari kwamba Uthman ameuawa. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hizi habari zinasikika kwamba Uthman kauawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya masahaba zake, akawaambia kuhusiana na huu uvumi ambao wanavuma kwamba Uthman ameuawa, kwa hiyo tunafanyaje hapa? Wakakubaliana na masahaba kwamba lazima wakalipize kisasi, lazima waende wakalipize kisasi kuhusiana na damu ya Uthman. Mtume akaanza kuchukua bai'a kwa masahaba zaidi ya masahaba 1400 wakampa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwenda kupigana na kufa kwa lengo la kuiokoa damu ya Muislamu mmoja ambaye ni Uthman ibn Affan, khalifa wa tatu. Mtume akachukua bai'a za watu wote isipokuwa humo ndani yake kulikuwa na bwana mmoja mnafiki. Yeye alijikita, alijificha katika mti, yeye hakutoa bai'a, lakini wengine wote walitoa bai'a. Kisha Mtume wadaa yadahu ala yadihi, Akaweka mkono wake juu ya mkono wake mwingine akasema, wa hadhihi bai'atu Uthman, na hii ni bai'a Uthman. Kwa maana Mtume akaweka bai'a kwa niaba ya Uthman. Baadaye mara taarifa zikaja kwamba hiyo taarifa sio ya kweli. Akaja mjumbe pale, wakakaa wakazungumza kwa kukubaliana kwamba waache vita kwa muda wa siku 10. Na leo Mtume sallallahu alaihi wasallam asiingie Maka arudi, basi ataanza umra mwaka unaofuatia. Hiyo ilikuwa ni miongoni mwa mambo yaliyokuwa ndani ya mkataba. Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake wakarudi, na kuna mambo mengi yalijiri hapo ambayo nitayagusia kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amerudi. Sasa aya hii inatuambia Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia wale waliompa bai'a mtume chini ya mti ambao walikuwa ni masahaba zaidi ya 1400, yani hawakupungua 1400 bali wanazidi, akiwemo Abu Bakri na Umar na Uthmani mwenyewe, kwa sababu mtume alichukua bai'a kwa niaba yake, na wengineo masahaba wakubwa wakubwa. Na Allah akasema fa'alima ma fi qulubihim. Hapa kwenye fa'alima ma fi qulubihim tuweke wakfa. Mashia wa huko, mashia walioko huko Arabuni sehemu nyingine, na walioko nchini humu kama hii miji ya Afrika Mashariki, wanadai kwamba masahaba walimgomea mtume. Mtume alipomwambia nyoa hawakunyoa. Na hii ilikuwa ni tabia ya masahaba, yani wanadai mashia, na hii ndio ilikuwa ni tabia ya masahaba kumkatalia mtume. Aljawab, madai yao haya kwamba masahaba walikataa, kwamba mtume alipomwambia kwamba nyoeni hawakunyoa, chinjeni hawakuchinja, kweli ni sahihi. Mwanzoni wao walisubiri kwa kuona kwamba labda huenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilisha kwamba tuendelee na safari tukafanya umra, kwa sababu waliona ule mkataba ule ambao uliwekwa, yale makubaliano kati ya mtume na makafiri, waliona kama vile upande wa Uislamu umedhulumiwa. Kwa hiyo wao walikuwa wanaona kwamba mtume bora tuende. Ilipokuja hii aya inamwambia mtume kwamba hata yale yaliyotokea, na ndivyo mtume alivyoelewa, si kwamba hawa masahaba walikataa kwa sababu labda wanakupinga wewe, hapana. Allah alima ma fi qulubihim, amejua katika nyoyo zao katika kheri, kwamba nyoyo zao zina kheri. Pamoja na kwamba walikataa, waligoma, lakini si kwamba wao wamegoma kwa sababu ndio wao wamegoma, hapana, kwa sababu wao walitaka kusonga, na ndio maana mtume aliponyoa wakaona sasa mtume ashaamua, na wao wakaanza kunyoana wao wenyewe. Mtume alipomuita kinyozi wake kama njoo ninyoe, ndipo ambapo na wao wakaanza kunyoana. Mtume alipomshika mnyama wake akaanza kuchinja, wakaona kumbe jambo hilo halihitaji kuchelewa, na wao pia wakaanza kuchinja, kisha wakarudi pamoja na mtume. Hii aya inateremka baada ya tukio kwamba Allah kawaridhia hawa ambao walionyesha kama vile wanakataa, lakini kukataa kwao ni kwa sababu ya kheri, kwa sababu Allah amesema fa'alima ma fi qulubihim. Kisha tunarudi kuwauliza mashia, je, hao masahaba walipokataa Ali alikubali? Mtume aliposema nyoeni, masahaba hawanyoi; chinjeni, masahaba hawachinji. Je, Ali alisimama akanyoa? Yesu alikuwepo? Alisimama akanyoa? Mbona mnamtoa? Haya, aliposema chinjeni, Ali alisimama akachinja. Sisi tumefahamiana hapo. Ali aligoma pamoja na wao masahaba, wakasubiri, je, mtume anaweza akabadilisha? Sasa kwa nini mnamtoa Ali na walaumu mwingine? Jambo lingine hili linawahusu masahaba na Ali akiwemo. Haya, Ali kuna jambo moja linamhusu yeye peke yake, yani hili la kwamba nyoa bwana mtume, unajua kadha, tungeendelea chinja, tungeendelea. Mtume akaenda kanyoa, akashauriana na mke wake, mke wake akamwambia wewe nenda kanyoa ya Rasulullah, wakikuona tu mwenyewe watajua kwamba jambo liko hivyo.
Mtume aliponyoa na wao wakakimbia kunyoa, alipochinja na wao wakakimbia kuchinja. Hili ni jambo ambalo na Ali aligoma kama walivyogoma masahaba wengine wenzake. Lakini kuna jambo jingine ambalo Ali aligoma peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoandika kwenye ile nani, alikuwa na upande wa Uislamu alikuwa anaandika alikuwa ni Ali ibn Abi Talib. Huu ni mkataba kati ya Muhammadur Rasulullah na fulani ibn fulani katika Makuraishi, katika mushriki Quraish. Wale washirikina wakakataa, hakuna. Sisi huyu hatuamini kama ni mtume. Tungeamini kama ni mtume, sisi tungemwamini wala tusingewazuia. Kwa hiyo tunataka ufute neno Rasulullah. Futa neno Rasulullah. Mtume akamwambia Ali futa. Ali akakataa. Futa, akakataa, akasema nionyeshe hii Rasulullah. Mtume alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Nionyeshe hii Rasulullah iko wapi nifute mwenyewe. Ali akamwonyesha mtume akafuta mwenyewe. Haya, Ali na yeye mbona aligoma? Haya, mnasemaje sasa? Madha taqulun ayuha alfasakha, madha taquluna ayuha alfajara. Kosa juu ya kosa ni kule kuwasema wema wakati wana maibu na madosari makubwa. Mashia wakimwelezea Ali ni kama vile wanamtukana. Mashia wakimwelezea mtume ni kama vile wanamtukana. Yaani wao hauwezi kumwelezea mtu isipokuwa atamdogesha. Leo hii ukiwaambia nipe historia ya Ali namna alivyokuwa mpaka anakufa, lazima utagundua kuna halal na udhaifu mkubwa, kama vile Ali labda alikuwa ni mtu yupo. Ukisema kama mtume Aisha alikuwa anampelekesha mtume, ina maana unajalia kama mtume alikuwa ni mwanamume hovyo. Wewe mtu leo hii aje akwambie kwamba wewe bwana fulani unapelekeshwa na mkeo, unaweza kukubali hata kama anakupelekesha kweli? Yaani jalia mkeo anakupelekesha. Kuna watu ambao wanakuwa wanapelekeshwa na wake zao. Wapo watu wanakuwa wanapelekeshwa na wake zao. Mke wake anaweza kumzuia, hakuna msikitini, hebu rudi huko. Muone, wanaweza kaita wanaume na wakaenda. Unaona mtu yasema kubwa, haya mke wangu nipo malikia wa nyumba yangu, anakaa. Huyo mwambie, huyu anayepelekeshwa na mkewe, mwambie kwamba mkeo anakupelekesha, atakufanyaje? Sasa anaweza akakupiga, anaweza akakupiga shekhe. Kwa sababu kuna wanaume wengi ni mahodari kwa wanaume wenzao. Akija kwenye maskani pale utakuta yeye ndiye ameiteka ile maskani ile, yeye ndo anasikika. Ukijaribu kuzungumza shakutia kibao, lakini acha rudi nyumbani. Akirudi nyumbani mpole mpole, kama vile kamwagiwa maji ya baridi, ametulizana pale. Anayesikika ni mwanamke. Mtoto akikosea, nitakushtaki wewe, nitamwambia mama yako. Mwanamume anasema, lakini huyo mwanamume mwambie kwamba wewe unapelekeshwa na mke wako. Mashia ukimwelezea mtume namna alivyokuwa anaamiliana na mama Aisha na Hafsa, inaonekana kama mtume alikuwa jiwezi. Inaonekana kama mtume alikuwa jiwezi. Huku mtaani ukitaka kumchagua imamu, watu wamegoma na imamu, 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 imamu. Utasikia watu wanasema fulani msimchague bwana. Kwa nini? Mke wake mwenyewe anamshinda, ataweza Waislamu? Basi kweli wewe tumwache huyo. Basi huyo imamu anamwacha kwa nini? Kwa sababu imamu anapelekeshwa na nani? Sasa wao wanatuambia kama eti mtume alikuwa anapelekeshwa na wakeze. Sio Ali peke yake, sio Fatima. Ukisoma kwenye vitabu vya historia utakuta mashia hawana jema na Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lakini na masahaba kwa ujumla. Sasa katika swala hili swala hili ni wape faida lilimtokea Ali ibn Abi Talib. Hili swala la kufuta hili, Ali alikuja kulikumbuka zama za Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu. Ali alipopatana na Muawiya katika yale magomvi yaliyokuwepo, wakapatana. Katika upande wa Ali wakachomoka watu, nao ni makhawariji, wakaenda wakajikita sehemu, wakasema sisi tuna kero tatu, Ali hafai. Jambo la kwanza wakasema hakama rijal, Ali ameweka mahakimu kama ni wanaume, wala hukma illa lillah, hakuna hukmu isipokuwa ni Allah. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo wao wakawa wanamsema Ali ibn Abi Talib kwamba amewaweka mahakimu kama ni wanaume, Yani wale wasuluhishi wale wakasema kwa nini asikuhukumu kitabu cha Allah? Kwa hiyo na nini? Kwa hiyo Ali wakasema ni kafiri, wale makhawarij al-shababu wa zama hizo. Jambo la pili wakasema huyu Ali kwenye kule kuandika pale ameandika Amirul Mu'minin. Ule upande wa Muawiya ulisema kama hapana, usiandike Amirul Mu'minin, andika Ali ibn Abi Talib, hadha sulhun baina Ali ibn Abi Talib wa Muawiya ibn Abi Sufyan. Ali akakubali akasema sawa, futa hiyo Amirul Mu'minin. Wakasema a kama yeye si Amirul Mu'minin atakuwa ni Amirul Kuffar au Amirul kadha na kadha. Na hiyo ilikuwa ni miongoni mwa kero walizokuwa nazo wale makhawarij. Na jambo la tatu ambalo nimelisahau, lakini ilikuwa wana kero mambo matatu, lakini hapa kwenye jambo la pili hili la Amirul Mu'minin, Ali akaambiwa afute, na yeye ikamtokea kama ilivyomtokea nani kule. Ali alistadi nao nini alipomtuma Ibn Abbas. Ibn Abbas alimwambia kwamba kipindi cha suluhu Hudaybiyah wale washirikina walikataa Rasulullah, na huku katika suluhu kati ya Ali na Muawiya, Muawiya amekataa Amirul Mu'minin. Je, kati ya Rasulullah na Amirul Mu'minin nini kubwa? Maana Rasulullah ilifutwa Rasulullah. Sasa je, Amirul Mu'minin hii si nyepesi tu? Wale wakakubali. Sasa na hii kama vile imtokea nini? Kwa sababu alistadili na nini? Na kile kile ambacho kimtokea, kama mimi mtume inabia nifute nikakataa. Mtume akanambia nionyeshe nifute mwenyewe. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo wanayataja yanajibiwa kwamba mwenye kumuudhi Fatima naona ameniudhi mimi, yani mwenye kumuudhi Fatima amemuudhi Mtume. Vile vile Ali alimuudhi Fatima, Ali ibn Abi Talib alimuudhi Fatima. Sasa mnasemaje? Hukumu mtakayompa mwingine aliyemuudhi Fatima pia mpeni Ali. Je, mtakubali? Mtakubali? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tutakuja kuyaona ambao wao akhtau fiha, wamekosea, na hii ni kwa sababu ya kuacha manhaji ya masahaba. Kwa hiyo usije ukaiacha manhaji ya masahaba, iwe al-akhi muslim, kufaulu, kuokoka, kuepukana na moto, kuepukana na adhabu za motoni, shikamana na manhaji ya masahaba. Alaika bimanhaji sahaba, hapo utaokoka. Kinyume na hapo utaingia huko katika shiqaq, katika uasi utaingia huko. Allah subhanahu wa ta'ala atakuelekeza huko huko ulikoelekea. Wa kaifa yusabbu man radiyallahu anhu, vipi watukane wale ambao Allah kawaridhia? Vipi watukane wale ambao radhiya anhu maulahu, ambaye Allah amewaridhia maulahu, yani yule ambaye ameridhiwa na Mola wake, wastafahu, na akawa amemsifia. Vipi atukanwe? Haiwezekani kutukanwa, bali inabidi asifiwe kama alivyomsifu Allah tabaraka wa taala. Waqala taala, amesema Allah subhanahu wa taala, zote hizo ni sifa za masahaba. Shekhe, hizi zote ni sifa za masahaba ambazo tunazisoma. Allah anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Walladhina ma'ahu, na wale aliokuwa nao. Walladhina ma'ahu, na wale aliokuwa nao mtume ni akina nani? Ni masahaba, kwa sababu sisi hatukuwa naye mtume. Kwa hiyo kuwa na mtume kumegawanyika sehemu mbili, kuna kuwa naye moja kwa moja na kuna kuwa naye katika itikadi na manhaji. Kwa hiyo sisi tuko naye mtume katika itikadi na manhaji. Masahaba walikuwa naye mtume pamoja, wakasafiri naye katika jihadi, katika shida, katika raha wako naye, na vile vile wakawa ni wafasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mara mbili, wao wako naye mtume pamoja, wameambatana pamoja katika raha, katika shida na katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kufar, wao walikuwa ni wasusuavu na ni wakali kwa makafiri. Ruhamau bainahum, wao kwa wao walikuwa ni wapore, walikuwa wanahurumiana wao kwa wao, ni wapole kwa wao kwa wao. Nini ibada zao? Tarahum rukaan, utawakuta hao masahaba wa mtume Wana wingi wa kurukuu, sujadan, wana wingi wa kusujudu, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, wanataka fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, katika alama zao katika uso, katika nyuso zao, zile alama mnazoziona kwenye nyuso zao, kule kumetameta na zile alama nyingine nyingine mnazoziona ni kutokana na athari ya kwamba wao wanamsujudia Allah tabaraka wa taala. Hawana ibada za unafiki, ibada zao tofauti na ibada za Khawarij. Angalia Mtume wakati anaeleza ibada za Khawarij alisemaje? Alisema tahkiruna salatakum bi salatihim, nyinyi mkiwaona makhawarij wanafanya ibada, ibada zenu mtadharau, mtadharau ibada zao zenu kwa ibada zao. Wasiyamakum bisiyamihim, saumu zenu mtadharau. Pamoja na kwamba wao wana ibada nyingi hao makhawariji, lakini zile ibada haziwafikishi kwa Allah, haziwafikishi kwa Allah tabaraka wa taala, ni ibada za kimuonekano. Akasema pamoja na hizo ibada nyingi hizo, yamrukuna min alislam kama yamruku sahmu min arramia, wanachomoka haraka kwenye Uislamu kama vile mshale unapochomoka katika ile sehemu yake ya marushio. Yani namna mshale unapokuwa unaurusha au mkuki unavoruka haraka sana, unapita katika ile sehemu ambayo umerusha, ile haraka, ile spidi, na wao ndio spidi wanayoitumia, lakini Uislamu wao unabakia katika mambo ya muonekano. Sheikh wangu, muonekano Sheikh, Uislamu wao katika mambo ya muonekano. Lakini ukija kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tofauti. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba simahum fi wujuhihim min athari madha as-sujud, na aya ikaendelea, dhalika mathaluhum fi tawrat wa mathaluhum fi injil. Hizi ni sifa zao katika Taurat ambazo amezitaja Allah, na ni sifa zao katika Injili. Kwa maana masahaba walisifiwa katika Taurat na katika Injili. Tayib, kaifa yajuzu, anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, kaifa yajuzu sabu man yamdahuhu rabbuhu, vipi ifae kumtukana yule ambaye Mola wake amemsifia? Wewe una ujasiri gani wa kumtukana Abu Bakar wakati Allah kamsifia? Ujasiri unaotoa wapi kumtukana Umar wakati Allah kamsifia? Huo ujasiri unaotoa wapi? Waqala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, la yastawi minkum man anfaq, hawalingani katika nyinyi wale ambao wametoa min qabli al-fathi, kabla ya kuifungua Makka, waqatal, na wakapigana. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, hawalingani katika nyinyi wale ambao wametoa kabla ya fathu Makka. Fathu Makka ilikuwa ni mwaka wa 8 Hijiria. Hawawezi kulingana wale ambao wametoa kabla ya kufungua Makka na wale ambao wametoa baada ya kufungua Makka. Hawa watu hawalingani. Wa kullan, hawa waliotoa kabla ya kuifungua Makka na wale waliotoa baada ya kuifungua Makka, wa'ada Allahu alhusna, wote hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia pepo. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote hawa Allah kawaandalia pepo. Ina maana wale masahaba waliotangulia wakautetea Uislamu kabla ya mwaka wa 8 au kabla ya mwaka wa 6, na wale ambao waliotetea Uislamu kabla ya mwaka wa 6, baada ya mwaka wa 6 na baada ya mwaka wa 8, wote hawa masahaba wa Mtume Allah subhanahu wa ta'ala wote amewaandalia pepo. Wote wana pepo, hawalingani, lakini wote Allah shawaandalia pepo. Wote ndivyo walivyo. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna wa man wa'adahu sayyiduhu aljanna, Yule ambaye Allah amemwandalia Mola wake pepo, kaifa yusab, vipi atukanwe? Na walioandaliwa pepo hapa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe bado hujaambiwa kama umeandaliwa pepo. Ili uingie miongoni mwa wale walioandaliwa pepo ni mpaka urudi kwenye as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannat. Kama wewe ukiwafuata masahaba kwa wema, na wewe utakuwa miongoni mwa wale walioandaliwa pepo. Ili uingie peponi lazima hili sharti liingie kwamba uwafuate masahaba kwa wema. Sasa wewe badala ya kuwafuata unawatukana, utaipata? La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zam darajatan, hawa ndio ambao wana daraja za hali ya juu, min alladhina anfaqu min ba'du, kuliko wale ambao wametoa baada ya kuifungua Makka, waqatalu, na wakatoa, wa kullan, wote hao ambao wametoa kabla ya kuifungua Makka na baada ya kuifungua Makka, wa'ada Allahu alhusna, Allah amewaandalia pepo. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, lilfuqara'i almuhajirin, na wanayo na wanapata fai lilfuqara, kwamba pia miongoni mwa watu wanaopata fai ngawira ni wale mafakiri wa muhajirin, alladhina ukhriju min diyarihim, wale ambao walitolewa kwenye miji yao, wa amwalihim, na mali zao, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, wanataka fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake, wayansuruna Allah wa rasulahu, na wanamnusuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli, hao ndio wa kweli. Na alipowazungumzia al-ansar alladhina tabawwa'u ad-dar wal iman, wale ansar ambao waliandaa makazi na iman baada ya nini ya masahaba wakawa wamehamia katika hiyo sehemu ya mji. Allah akamwambia ulaika humul muflihun, kwamba hao ansar ndio ambao wamefaulu. Sasa fa kaifa yusabbu man bayyana Allah ta'ala bi annahu ya'budu Allah ibtigha'a wajhihi, vipi atukanwe yule ambaye Allah amebainisha kwamba anamwabudu Allah kwa kutaka radhi zake, kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu yansuru Allah wa rasulahu, na kwamba yeye anamnusuru Allah na mtume wake, walaysa lahu gharadun akhar, hana malengo mengine. Mambo yote anayoyafanya ni kwa lengo la Allah, anataka radhi za Allah, anataka pepo ya Allah, anataka amnusuru Allah na mtume sallallahu alayhi wasallam. Bal huwa sadiqun, bal yeye ni mkweli bima yaqulu wa yaf'al, kwa yale anayoyasema na anayoyafanya. Vipi atukane mtu kama huyo? Hawa ni watu ambao walimnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu ambao walimpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh wangu, soma kisa cha vita ya Uhud. Sheikh wangu, soma kisa cha vita ya Uhud. Sheikh wangu, ukisoma vita ya Uhud utaona mambo namna yalivyo, ndio utagundua namna masahaba walivyomnusuru mtume. Soma vita ya Badr uangalie namna masahaba walivyomnusuru mtume. Soma kabisa, chukua hata hiyo Khulasa Nuri al-Yaqin usome. Chukua sira ya Imam Ibn Hisham, ichukue Ar-Rahiq al-Makhtum ya Al-Mubarakfuri, soma uone namna masahaba walivyokuwa wanapambana kwa ajili ya huu Uislamu. Uone wewe mwenyewe hujafanya kitu. Mwalimu wa madrasa tu peke yake anakushinda mtaani mwako. Mwalimu wa madrasa, Mwalimu wa madrasa, ustadhi yule wa madrasa anakushinda kumhudumia. Ustadhi wa madrasa anakushinda kumhudumia. Ile madrasa yenyewe inakushinda kuihudumia, unakuta ishachakaa kama vile ni jiko linalopikiwa kila siku. Inakushinda ile madrasa yenyewe kununua hata jamvi ukaliweka katika madrasa, au kununua hata ndoo moja ya rangi ukamtafuta mpiga rangi ukamwambia kaipiga rangi ile madrasa lillahi azza wa jalla. Madrasa inakushinda ya mtaani mwako, kwamba ukawezeka ukanunue bati, watoto wakiwa wanasoma Qur'an, wanasoma sunna za Mtume sallam, wanasoma dini aliyokuja nayo Mtume, wananyeshewa mvua, unashindwa. Hayo yanakushinda hayo. Uje ujilinganisha na masahaba wa Mtume sallam, masahaba ambao walikuwa mwanzo wa Uislamu wanalala kwenye mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanalala akina Abdurrahman ibn Auf na wengineo, wanalala kwenye nyumba ya Mtume kwa kuogopea kwamba inawezekana akatokea adui akamdhuru Mtume. Wanalala wana mapanga yao kwa lengo ili Mtume wao na uhakika wa uwepo wake. Wewe mwalimu wa madrasa anakushinda, imamu wa msikiti anakushinda, kazi yako ni kumsengenya kule kwenye vibaraza kwamba ustadhi anajikopesha kopesha, kwamba ustadhi angalia avai vizuri, kwamba ustadhi kadha na kadha. Wakati huo unapata kingi, unaweza kumsaidia ustadhi. Kazi yako ukiangalia maaskofu na mapadri, unasema kwamba maaskofu huwa wanapendeza. Kwa nini wale maaskofu wana sadaka za lazima kwa waumini wao? Ustadhi ana sadaka ambayo sio lazima. Akikwambia leta buku kwa kila mwezi, unasema na huyu ustadhi anapenda hela buku. Buku shekhe, buku inakushinda ya mwalimu wa madrasa. Utajilinganisha na masahaba? Ujilinganishe masahaba wapi na wapi? Jipime nafsi yako. Masahaba ni jambo lingine, hawafanani na masahaba wa Musa. Masahaba wa Mtume hawafanani na masahaba wa Musa. Masahaba wa Mtume hawafanani na masahaba wa Ibrahim, wala masahaba wa Nuh, wala masahaba wa Isa. Wale wote walikuwa na walakini, lakini masahaba wa Mtume Muhammad sallam zilikuwa nyoyo zao ni tahara, walikuwa ni wabora kuliko wafasi wote wa mitume. Hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhtarahum Allah subhanahu wa ta'ala lisuhbati nabiyihi, Allah aliwachagua ili wasuhubiane na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ili waichukue dini ya mtume sallam waifikishe kwa watu, na ndio hivyo hivyo walivyofanya. Leo hii wewe unaanza kuwatukana masahaba na kuwajaji na kuwahukumu kwamba hapa masahaba walikosea. Wewe una makosa mangapi uliyokuwa nayo? Tilka ummatun qad khalat, ule ni umma ulipita ule, hauna watu kabla yao unafanana nao, na hakuna mtu atakayekuja kufanana na masahaba. Ni watu ambao Allah aliwateua wasuhubiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu anatafaqad, anapita mara kwa mara kwa Mtume sallam, na kisa cha mama Aisha anasema Uthmani alikuwa hajapita, alichukua muda hajapita, tukamaliza siku tatu wake za Mtume hatuli, isipokuwa tulikuwa tunakula tende, tunakunywa na maji, mpaka alipokuja Uthman faja'ala yaduru baina duri nabii sallallahu alaihi wasallam, akawa anapita kwenye nyumba za Mtume sallam, anamuuliza huyu kwamba anaenda kwa Aisha, hivi vipi chakula kipo? Anaenda kwa Hafsa, chakula kipo? Anaenda kwa nani, chakula kipo? Wewe umewahi kupita kwa ustadhi wako au kwa mke wa ustadhi ukasema hivi kuna chakula kweli ustadhi kaleta? Au ukapeleka hata kiroba cha kilo 25 cha sembe, umewahi kupeleka kwa ustadhi? Umewahi? Au unasubiri ustadhi aje kuomba kwambie kama naomba kupigia magoti, na wakati unajua kwamba ule mtaa ule ndiye yeye yupo anafanya dawa. Umewahi kubeba kiroba cha kilo 10 au cha kilo 5 au cha sukari ukampelekea imamu ukasema huyu anatuswalisha swala tano, ambazo hizo swala kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama man hafadha alaiha, mwenye kuhifadhi hiyo swala, kana lahu nuran, atakuwa na nuru duniani na akhira, wa najatan يوم القيامة, na atakuwa burhanan, na atakuwa na hujja, kwa maana swala itamtetea siku ya kiyama, wa najatan يوم القيامة, na ataokoka siku ya kiyama. Umewahi kufanya hivyo? Waman lam yuhafidh alaiha, na yule ambaye hata hifadhi swala, lam yakun lahu nurun, Hatakuwa na nuru fi dunya wala akhirah, wala najatun, na wala hatakuwa na kuokoka fi dunya wala akhirah, wala burhanun yawm alqiyama, wala hatakuwa na burhan siku ya kiyama. Wa yuhshar ma Qarun, yule ambaye haihifadhi swala kama ilivyo atafufuliwa na Qarun, kafiri aliyekuwepo zama za Musa. Qarun anafahamika. Wa ma Fir'aun, anafufuliwa na bonge la kafiri Fir'auna aliyejiita kwamba yeye ni Allah. Wa ma Haman, atafufuliwa na Haman ambaye alikuwa ni waziri miongoni mwa waziri wa Firauna, alikuwa ni gwiji la kafiri. Wa Ubay ibn Khalaf, na Ubay ibn Khalaf ambaye alikuwa ni mtu anamzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumnyanyasa Mtume na kuwaudhi Waislamu. Watu siku ya Kiyama wanafufuliwa na mitume, yule ambaye la yuhafidhu ala salati anafufuliwa na hawa makafiri. Sasa yule anayekuswalisha humjui, humwangalii, unasema wataangalia watu wengine Waarabu na kadha na kadha, kana kwamba pepo wameandikiwa Waarabu. Wewe pepo waitaka, lakini unataka wafanye Waarabu. Watu weupe Bwana Allah kawajalia, na wewe pia umejaliwa. Kwa siku unapata 10,000, unapata 20,000, kwa mwezi unapata 600,000, unapata milioni au unapata 300,000. Kwa nini usikate kidogo kama ustadhi? Alafu unataka kujilinganisha na masahaba ambao walikuwa wanapita kwenye nyumba ya Mtume, wanaangalia, wanajaza store ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili Mtume apate kushiba, apate kufanya da'wa. Unataka ujilinganishe masahaba au watukane masahaba ambao wakienda kununua nguo za Eid za sherehe, akiona nguo nzuri anasema hii kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar anaenda kununua nguo za Eid sokoni, anafika anaona joho zuri, anasema hii ngoja nimnunulie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au anasomia khutba au anaswalia Eid, anawapokea wageni akiwa amevaa hii. Wewe umewahi kufanya hivyo? Ukaenda kununua nguo za Eid ukasema ngoja nimnunulie imam, ngoja nimnunulie mwalimu wa madrasa pale ambaye anawasomesha watoto marabbuka wa madinuk. Hivi unajua huko siku ya kiyama kama mtu akiuliza maswali huko kabrini, mtu akiuliza maswali akashindwa kuyajibu atapigwa fimbo, atapigwa nyundo. Mtu ataulizwa marabbuka wa ma dinuk wa man nabiyuk, ataulizwa haya maswali: nani Mola wako, ni ipi dini yako, nani mtume wako? Mtu ambaye ni mu'min atajibu, atasema rabbi Allah. Ndo hayo ambayo mwalimu wa madrasa anayafundisha, Mola wangu ni Allah. Walislamu dini, ndo hayo anayofundisha mwalimu wa madrasa, dini yangu ni Uislamu. Wa Muhammadun nabii sallallahu alaihi wasallam, na Muhammad ni nabii wangu, ndo hayo anayofundisha mwalimu wa madrasa. Wa amma almurtab, yule ambaye ana mashaka, umekosa kumpeleka madrasa, mwalimu aliposema leta buku, ukasema mimi namtoa tu, tuisheni watu wa shilingi 2000 kila siku, wengine 5000 5000, ili mwanao ajue dunia, apate ajira, asije akapata shida kana kwamba riziki unaitoa wewe. Ni wangapi ambao wamesoma na wana shida? Wangapi? Kwa hiyo kuona mimi namtoa, hebu nenda kajisomee huko huko huko, wala kufai. Mara siku ya kiyama anaulizwa, anaanza kuwa na mashaka na dini yake. Na ndo watoto wengi anadhani kwamba Ukristo na Uislamu vyote sawa, dini zote sawa. Dini zote haziko sawa, dini moja tu ndio inatakiwa, nao ni Uislamu. Inna ad-dina inda Allah al-Islam, dini mbele ya Allah ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira al-islam dina falan yuqbala minhu, yule ambaye atataka kinyume cha Uislamu dini akawa ni Mkristo au Myahudi au mpagani au kadha, Allah hatomkubalia dini yake. Ili ukubaliwe mpaka uwe Muislamu. Sasa unamwacha mwanao, ngoja nimwache hivyo hivyo, anakuja kuulizwa marabbuka, kazi kwa Kiislamu hajui kujibu, anakuwa ni mutabu, ana mashaka mashaka, nisemeje? Mara anasema ha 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 la adri sami'tu an-nas yaquluna shay'an faqultuhu, mimi sijui nisemeje, mimi nimesikia watu wanasema kwamba kuna mtu anaitwa Muhammad kwamba nini nini, na mimi nikasema hivyo hivyo. Fayudhrab bimrizibati min hadid, anapigwa kwa nyundo ya chuma, anatandikwa shekh. Fayasihu sayhatan, anapiga ukelele, anapigwa, anapiga ukelele. Yasma'uhu kullu shay'in illa thaqalain au illa al-insan, kila kitu kinamsikia isipokuwa majini na watu, kila kitu kinamsikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Lau kama na wao binadamu wangemsikia anapiga kelele mtu alipozikwa, basi na wao wangepiga kelele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau kama nisingeogopea kwamba msingezikana, basi ningemuomba Allah awasikilizishe adhabu za kaburini. Mnamzika mtu anaadhibiwa kaburini, mnasikia. Laula alla tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum adhab al-qabr. Lau kama nisingeogopea kwamba mtu atakufa mtashindwa kumzika, basi ningemuomba Allah mtu akiadhibiwa huko makaburini, basi mpate kusikia adhabu yake. Sasa leo hii unawatukana masahaba wa Mtume waliomnusuru Mtume wakamthamini Mtume, wewe mwalimu wa madrasa akushinda, unaanza kuwatukana masahaba na kuwadaji masahaba. Lazima kila mmoja hilo swala aliangalie sana. Unamshindwa imam masjid, sheikh, unamshindwa, unaanza kuwasema masahaba. Katika vita ya Badri, sheikh wangu, vita ya Badri, masahaba wanapanga swafu, wanataka waanze kupigana na Makuraishi wale mushrikina. Wanasema sasa, je, mtume naye aingie moja kwa moja abashiki vita na yeye mtume ashike upanga kapigane? Wakasema la. Kwa nini? Kwa sababu mtume anahitaji afanye dawa. Mtume anahitaji afanye dawa. Kwa vile walivyokuwa na mheshimu mtume, wakamjengea sehemu mtume kama hema fulani, wakasema mtume akae huko. Mtume akawa amekaa sehemu hiyo. Wakasema je, nani atakaye na mtume? Mtume lazima tumchagulie mtu atakayekaa naye. Wakakaa wakasema hapana, mtume katika zama za jahiliya rafiki yake alikuwa ni Abu Bakri, na katika zama za Uislamu rafiki yake ni Abu Bakri. Maeneo mbalimbali mtume anakuwa na Abu Bakri, kwa hiyo mtume tumwache na sahiba wake Abu Bakri. Wakasema mtume akae na Abu Bakri. Kwa hiyo mtume akawa yuko na Abu Bakri na masahaba wakaenda kupigana. Wakamwambia mtume, sisi tukipigana tukiuawa, wewe mtume na Abu Bakri nyie ondokeni mkafanye dawa, sisi tukifa haina shida, nyie endeleeni na dawa, kwa sababu wapo watu wanahitaji dawa. Wewe hilo unaliweza? Unaliweza hilo? Alafu unaanza kuwatokana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo walivyokuwa wanapambana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Kisha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala akasema, wal Qur'an mashhunun min madhi as-sahaba radiyallahu anhum, na Qur'ani imejazwa mashhunun, imejazwa min madhi sahaba, imejazwa wasifu wa kusifiwa masahaba. Ukisoma Qur'ani utakuta wasifu mwingi mno kwamba masahaba wamesifiwa na Qur'ani. Kwa hivyo basi, faman sabbahum, mwenye kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad khalafa ma amara Allahu min ikramihim, atakuwa amekhalifu yale ambayo Allah ameamrisha kuhusiana na kuwakirimu. Inatakiwa masahaba tuwakirimu, tuombee radhi, tuombee rahma kwa Allah tabaraka wa taala. Waman i'taqada su'a fihim, na mwenye kuitakidi ubaya kwao, kullihim, wote, au jumhurihim, au wengi wao, faqad kadhaba Allah taala fima akhbara min kamalihim, atakuwa amemkadhibisha Allah kwa yale aliyohabarisha kuhusiana na ukamilifu wao, wa fadhailihim, na ubora wao. Wa mukadhibuhu kafirun, na mwenye kumkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni kafiri. Hizi ni adilla nyingi mno ambazo ziko ndani ya Qur'ani kuhusiana na wasifu wa masahaba. Insha Allah tabaraka wa taala, katika darasa itakayofuatia Allah subhanahu wa ta'ala, katika darasa itakayofuatia tutaanzia hizi adilla katika sunna, tutaanzia adilla katika sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa anawasifia masahaba zake radhiwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Kuna jambo moja hapa ambalo tumalizie nalo, ni swali fupi tu katika hii aya. Kwa mfano, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uhum bi ihsan. Hii aya hii kwa mfano kwamba na wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirina na ansar na wale waliowafuata kwa wema, Allah akasema radiyallahu anhum wa radu anhu. Aya hii inatuamrisha tuwafuate masahaba.
Hapa aliposema walladhina tabauhum biihsan, sisi tunatakiwa tuwafuate masahaba kwa wema. Swali linakuja, ikiwa maswahaba walirtadi kama wanavyodai masahaba, kama wanavyodai mashia. Mashia si wanadai kwamba masahaba walirtadi wakaacha Uislamu baada ya Mtume. Sasa tunauliza swali, hao masahaba wote hao ambao walirudi katika ukafiri, mbona kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala atuambie hivi tuwafate kwa wema? Ina maana Allah anatuambia tuwafate watu ambao Allah alijua kwamba baadaye watakuja kurtadi. Si swali linaeleweka hapo? Allah subhanahu wa ta'ala ana elimu ya tangu na elimu ijayo mpaka ila yaumi alqiyama. Yani elimu yake anajua makana ambayo yashatangulia, wama yakun na yaliyopo sasa, wama sayakun na yale ambayo yatakuja kutokea. Ndiyo elimu ya Allah ilivyo, ndivyo elimu ya Allah ilivyo. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sisi ambao hatujamuona mtume kwamba tuwafuate masahaba kwa wema ili turidhiwe kama walivyoridhiwa wao, ili tupate pepo kama walivyopata pepo wao. Sasa ikiwa masahaba hawa ambao tunaambiwa ni as-sabiquna al-awwalun walirtaddi, ambao tunatakiwa tuwafuate kwa wema kama ilivyokuja amri katika Qur'an, kama wao walirtaddi, ina maana Allah alikuwa anatuambia tuwafate watu ambao anajua kwamba watartaddi. Tumeelewana hapo? Hapo ujue kwamba ukiwa in kunta salafiyan sunniya, ikiwa wewe unafuata mwenendo wa masahaba utajijua kwamba katika haki, kwamba haiwezekani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala aliposema tabbat yada abi lahab wa tabba, Abu Jahal ya kusilimu. Sheikh, umenielewa hapo? Abu Jahal ya kusilimu, alifia kwenye ukafiri. Kwa nini? Kwa sababu Allah amejua kwamba Abu Jahal huyu hatosilimu. Qur'ani inakuja mpaka anafanya inadi, anafanya inadi na kuonyesha kweli anafanya inadi. Kuna kipindi Abu Jahali na huyu Al-Walid ibn Mughira walikuwa wanawakataza watu wasimsikilize mtume, lakini wao wakawa wanajibanza maeneo wanamsikiliza mtume. Abu Jahali anajibanza kivyake na huyu Al-Walid anajibanza kivyake. Siku moja wakaja kukutana hivi, huyu akamwona huyu na huyu akamwona mwenzake. Wewe tumesema kwamba tusimsikilize, na huyu akasema wewe ulikuwa unamsikiliza, na huyu wewe ulikuwa unamsikiliza, wote wanatuhumiana. Sasa kinachotokea hapa ni nini? Huyu Al-Walid akamuuliza Abu Jahal akasema, hivi bwana, unajua haya maneno haya anayosema Muhammad huyu, mimi nimesikiliza maneno ya washairi, maneno ya makohani, maneno ya wachawi. Haya maneno sio maneno ya mshairi, sio maneno ya mchawi wala kohani. Haya ni maneno ambayo ni ajibu, yatakuwa ni maneno ya Allah kabisa. Abu Jahal akamwambia ni sahihi, lakini haiwezekani. Wao Banu Hashim kila kitu wamepata, kila kitu wamepata. Yani wao mpaka wapate mpaka mtume atokee kwao, haiwezekani. Mimi nitaendelea kumpiga vita mpaka kufika huko. Lakini waliamini kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki. Huyu Al-Walid ibn Mughira aliambiwa na mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposoma aya utullin ba'da dhalika zanin, kwamba huyu ni msusuavu, lakini pamoja na hayo huyu ni mtu ambaye yuko katika Makuraishi, lakini sio Mkuraishi. Wakati Al-Walid anapojua kwamba yeye ni Mkuraishi, aliposikia ile aya ikabidi ngoja nirudi kwa mama nikamuulize. Wanawake wana mambo makubwa, shekhi wangu. Hivi mama, mimi huyu baba ni baba yangu huyu Al-Mughira au sio mama, sio baba yangu? Kwa sababu huyu Muhammad anasema ukweli mama, lakini Muhammad amemteremkia aya inayobainisha kwamba huyu sio baba yangu. Kwa hiyo inakuwaje? Mama akamwambia, ndiyo mwanangu, baba yako alikuwa hana uwezo. Nikisema alikuwa hana uwezo mnanielewa? Babaka alikuwa hana uwezo, kaona hizi mali hizi watu watakuja kuziiba hizi. Na Waarabu namna walivyokuwa zamani huko zama za jahilia, mwanamke alikuwa hadithi bali alikuwa anadithiwa. Kwa hiyo madamu mwanamume amekufa hakuna mtoto, wao watakuja kurithi, watachukua mali, mimi nitabaki sina kitu. Ikabidi nilivyoona baba yako hana uwezo, nikaenda nikalala na mchunga mbuzi huko. Kulikuwa na mchunga mbuzi mmoja huko, nikalala naye, nikapatikana wewe kidume. Kwa hiyo alijua ni hasad tu, waliamini hawakuamini. Kwa hiyo na Allah aliposema kwamba masahaba Amewaandalia pepo na akatuamrisha tuwafate, ni dalili ala thubuti imanihim ila yaumi alqiyama, kwamba imani zao zitathibiti mpaka siku ya Kiyama. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.